Bungeni bwana. Nataka kuingia kwa bunge.
Hii ya Kizungu, hii ya Kiswahili na hii ya kabla gani? Tandike. Kwa majina naitwa Yusuf Kishao Mazera. Kwa maoni yangu naweza sema hawa vijana wamefanya recommendable job. Kizungu kidogo nakijua jamaa, nikikosea mniambie. Tupenda kuwashukuru sana vijana kwa kujitolea mwanga. Na walivyofanya imebabaisha dunia nzima. Hata hivi Nigeria wanapanga mpango wao pia wa kumpeleka huyo rais mbio. Museveni naye pia yuangojea pia. Mama Suluhu naye ashapatiwa warning. Kenya imeingia katika kumbukumbu, nchi ambayo vijana waliingia mpaka parliament. Sasa hiyo bwana Zakayo wapiga fujo sana, parliament si mali yake, ni mali yetu sisi wa Kenya. Na kama hapo mwanzo vile mlivyosikia yule msichana alivyomwambia Raila, baba yeye pumzika kiasi au vipi eh? Miaka 40 umeenda mbio sana. We tulia, wacha sisi tukufungie kazi na mapema yani. Wanaita funga faili hiyo. Kwa hakika vijana wanasukuma serikali vizuri. Lakini mpango wati kwa ati sijui Ruto aongeze miaka, aongeze miaka ya nini? Aongeze miaka afanye nini? Hakufanya wakati huo, afanye sasa wakati anasukumwa. Ni upumbavu. Kuwa na mtu alikuwa anajiita hasla, anajipiga kifua, eh? Anakuambia hakuna mtu anaweza niibia, serikali yangu hakuna anayeweza kuiba, na wao wenyewe wanaiba. Eh? Wajua bwana Ruto bwana, sisi twakushangaa sana yani. Na pia kwa upande mwingine twakusikitikia vile wakonda na umelemewa, lakini hakuna njia tuweza kusaidia. Mdomo wako ndio unaokuuza mwenyewe. Mungu akusamehe. Mungu akusamehe sana. Na pale kina Moi wako, kina Kibaki, laiti wangeweza kufungua macho tu wakaangalia hivyo wangekusikitikia, wangekwambia njoo tukae kabisa huko, wachana wa Kenya. Lakini vile pia siku zako bado, lakini siko karibu. Hata hiyo mwaka ukitoboa, chinja ng'ombe 100 vile zinavyochinjwa na Waturuki Arabuni, zikiletwa watu wakiganywa, chinja ng'ombe 100 upatie watu miaka 5 ukimaliza. Mazee, praise the Lord bwana. Lakini ninavyoona leo, wewe tengeza utakavyotengeza, lakini demand ya mwisho ulipatiwa ni you must go. So wewe tengeza, alafu ile demand ya mwisho ikifika kama vile 10 Commandments ya 10 wewe unasepa tu au vipi? Unaachia vijana mtanange wenyewe wanausukuma. Kwa hivyo mimi sina mengi, ningependa kushukuru vijana wale waliofariki wote, tuko na nyinyi, tuwaombea Mungu awalaze mahali pema peponi, hatutawasahau. Hatutawasahau. Kama kwenda mmewafuata kina huko, kina Tom Mboya, kina Pinto, kina Kodhek, mumewafuata wao. Kwa hivyo hata pale tulipo sisi roho yetu safi, mumekufa lakini mumepigania nchi yenu mliozaliwa. Kwa sababu hata sasa ukiangalia hivi hao vijana wanaofanya haya maandamano ni vijana walizaliwa kizazi cha nani? Kibaki, kama si kukosea. Na wakikuwa wamemwona mtu kama nani, Matiang'i anafanya kazi, ndio maana ulikuwa unasikia anasema anamtaka Matiang'i. Sijui itaweza kuwa vipi vipi, lakini tuombe Mungu tu tuende mbele na kutulie nchi. Lakini Ruto salala leo noma mwana. Wacha nikwambie Ruto leo ni noma yani. Ni noma sana. Kama nisikiza ndugu yangu nisikize. Mimi pia naitwa William, lakini Kishao Mazera. Sio William Ruto, William Kishao. Jina zuri hili, lakini wewe ndo haribu hili jina. Mungu akubariki na Mungu akusamehe dhambi zako, lakini waenda. Asanteni.
Haya mambo ni mpaka ni Ruto must go. Na tuko pamoja na vijana. Kwa hivyo ile kitu ambayo iko, sisi ni tujaribu kuunga vijana mkono. Njoo hapa.
Okay, Mr. Speaker, mimi nashangaa sana. Mimi nashangaa sana na wenye wanasema tu Tumpatie Ruto muda. Au kama tunaweza mpatia Ruto muda, yani Ruto mpaka asukumwe na wao watoto ndio aonyeshe dalili ya kufanya kazi. Hana maadvisors wenye wanaweza muadvise wakati Kenya inaenda kombo. Saa hii Ruto si mtu wa kusikizwa, manake hata sheria hafuati. Tuliona watoto wakimwambia afanye ukaguzi yote kwa madeni yetu ambayo iko. Ye anaenda out of the constitution. Anaita wakina Faith Odhiambo yule wa LSK chama na wale watu wengine. Na wale watu wako out of the constitution. Tuko na mkaguzi wa hesabu pale. Nini anaitwaje kwa kizungu? Auditor General. Tuko na Auditor General pale mwenye anaweza tupangia yote madeni yetu mpaka waweke pale. Mbona yeye anaenda nje ya katiba? Mtu mwenye anaenda nje ya katiba, mtu kama huyo ni mtu wa kupewa nafasi tena? Na tunaona mambo yote yametoka kotini, huwa anapuuza. Hii mambo na kasi, aliajiri watu pale karibu watu 50. Wale watu wote wanafanya kazi gani pale? Na koti alisema hivyo kifua kifua, wakati koti ilikataa wale watu hawawezi fanya kazi, yeye akawaajiri kazi. Na sisi tunaumia hapa, sisi wananchi wa kawaida tunaumia hapa. Kwa hivyo mimi nasema na tena na support sana. Mi si millennium wala si Gen Z, but niko nyuma yao. Na Ruto asichukulie hii kitu kama mzaa. This is a movement, this is a revolution. Mr. President, watch this thing very carefully. Na ukiendelea kuua watoto wetu hawa, innocent child, mtoto wa miaka 12 mwenye ametumwa tu kwa duka na mamake, mamake ni mgonjwa hawezi tembea, amemtuma dawa, polisi anampiga risasi 8, alafu wewe unakuja kwa media unatuambia eti huo mtoto yuko hai. Are you normal? This is a revolution. Now watch it carefully. We are coming. Hatuogopi. Endelea kuua watu. Na this is a red flag. Hao wenye unawaua wote hawa. Hawa ndio walikupatia uongozi. Hawa ndio waliimba pale Mountain. Ulienda Githurai. Tuliona Githurai massacre. Usiku watu wakiuliwa usiku. Wale watu wa Githurai si ndio walikuwa wanakuimbia si kwa uchawi, ni kwa maombi. Nikwe therange, si waliimba kule wakikupatia kura. Umewageuka saa hii. Haujamaliza hata miaka 2. Alafu angalia kabineti wako. Murkomen anashikwa na milioni 200 kule Dubai. Alafu we unakuja kwa media unatuambia ni propaganda. Wakati kule Murkomen ameshikwa na milioni 200, mpaka we ndio ukapiga simu kule Dubai aachiliwe. Sudi, mtu mwenye alikuwa makanga hapa tunamuona juzi juzi hapa akiwa maskini. Saa hii Sudi anaweza toa milioni 20 kwa rambe moja. Ngapi ako nazo kwa akaunti yake? Kwa hivyo hii serikali yako ni ya uporaji. Wakati wa Kenya wanalala njaa. Saa hii mtu akikula mara 3 kwa siku hata mara 2 ni bahati. Hakuna mwenye anaweza afford 3 meals per day. Watu wanahangaika, watoto wamekasirika manake si mimi kama mzazi, naongea kama mzazi. Hao watoto tuna nini sana, tuna spend sana, tunamaliza mali yetu yote tukifundisha hao watoto. Wakitoka kule college, ma universities, watoto wanaanza kuhangaika hapa mtaani. Mtoto umetoa mali yako yote, umefundisha mtoto, ameenda akasoma, ako mpaka na first class degree. Wengine wako na mabachelors. Wanakaa nao manyumbani. Wanarudi wameingia na pombe, drugs. Si kupenda kwao. Hao watoto wamekasirika kulingana na uongozi wako. Yale ulitupromise Umegeuka kabisa, we umeingia pale umesahau. Nyinyi sasa ni kupora, serikali ya majambazi. Jana tuliona Bibi Gachagua alikasirika sana, akasema eti kitu ilianza kitambo, eti mtu hawezi kuja akatoa, wao wataendelea mbele na ni vipi? Anakasirika na manake pesa imetolewa pale kwa ofisi yao. Pesa ikitolewa kwa ofisi yao wanakasirika. Hawawezi angalia hao watoto wa maskini venye wanateseka. Kwa hivyo mimi nikimalizia, support yangu yote natoa kwa hao watoto, na watoto waendelee mbele na wasiweke wanasiasa katika ile movement yao. Itaharibu sana, itaonekana kumbe ni sia. Wale opposition walikuwa nje, walikaa kando wakati wa Kenya walikuwa wanahangaika. Wakina Raila walikaa kando sababu serikali walikuwa wanamuunga mkono katika ili kiti chake. Sasa wameona hao watoto wamesimama imara tena, watoto wanakuja kwa force nyingine, ndio sasa wameanza kuweka marali. Jana tulikuwa tunaona waliweka rali pale Kamkunji. Wakina Kalonzo ndio wanaanza kuongea ongea, na Wakenya waliteseka hapa wakiangalia. This is a movement na ishaweka opposition kando, na hii ndio wao watoto ndio wataunda serikali. Nikwambie, hatutaki kusikia wanasiasa tena, ni matapeli kabisa. They are fighting for their interest. Waachia hao